Laana ya mama.
Hivi haya maji unaweza kuniletea maji machafu namna hii? Kama ni wewe maji machafu ungekunywa haya. Inatakiwa sasa hivi uniheshimu wewe, mimi mama bosi wako. Umekwenda kukaa ndani masaa 10 uko ndani. Ulikuwa unafanya nini ya maji? Nenda kaniletee maji huko ninywe. Na uje na dekio udeki hapa. Usiniangalie bwana.
Sasa hii nini rafiki yangu? Ina maana tangu umeachana na mkeo ndo umekuwa hivi kisaikolojia, umekuwa kama chizi sasa. Mimi nakushauri, sioni kama kuachana na mkeo ndo sababu ya wewe kujidharau na kujidhalilisha namna hii. Wewe sio chizi. Hebu kaa chini, fikiria, hutaki kuwa hivi. Nakujua vizuri rafiki yangu.
Dr. Michael, mimi niko salama.
Ndio. Hmm?
Mimi niko salama na ni mzima wa afya. Na akili yangu naamini haijapotea, bado ninayo. Mimi sio chizi. Dr. Michael, nina wakati mgumu rafiki yangu. Nina wakati wa kumchagua mwanamke sahihi wa kuweza kuishi naye, kwa sababu ndugu, marafiki, majirani, mama yangu hataki kumuona mchokozi katika nyumba yangu, na mama yangu ananiforce niweze kumuoa Dola.
Hmm.
Sasa kwa maisha yangu nikisema kwamba nisimame kumuoa Dola, nitakuwa nimeruka mkaa, nimekanyaga moto, sababu yule bado mtoto mdogo.
Hmm.
Takao mtoe kwenye sifuri umpeleke kwenye moja, Huoni kama itaniwia ngumu? Dr. Michael,
Hmm.
nimevaa hivi makusudi mazima niweze kumpata mwanamke sahihi, kwa sababu wanawake wanaamini sana kwa nguvu ya upepo na sio nguvu ya ukimya. Unahisi nikiwa na gari nimesimama njiani, nikiwa na suti nimevaa, nitampata mwanamke sahihi?
Hapana. Hapo uko sawa.
Kuna hisi atakaye nipenda katika hali hii? Huyo si mwanamke sahihi wa kuweza kuishi naye na kuvumilia maisha yangu.
Hapo kama kweli rafiki yangu, nadhani wazo ni zuri. Nimekuelewa sana rafiki yangu, na hiyo pointi ni nzuri sana. Nadhani atakayekupenda katika hali hiyo amekubaliana na maisha yako. Nimekuelewa. Haya, kila la heri.
Alafu
Ndio.
samahani, vipi kuhusu lile jambo la nililokutuma kwa shemeji yako?
Hmm.
Umenifanyia kazi kweli?
Nadhani tangu ulivyoniagiza nimemtafuta sijampata. Bado sijampata. Kwa hivyo labda nikikupata nitafanya vile ambavyo umeniagiza.
Nisaidie ndugu yangu, nisaidie.
Sawa. Ila bado unampenda?
Hapana, napenda ujauzito wake ulioko kwake, sipendi yeye, nampenda mtoto wangu alionaye tumboni.
Sawa brother, lakini hakuna mkamilifu, tunavumiliana. Msamehe bwana. Haya, kwaheri.
Dada samani,
Bila samahani, mtoto mzuri.
nimetuma nikuletee zawadi.
Na nani?
Yule pale, yule pale.
Yupi? Mwambie asante, nashukuru.
Haya.
Ah, kumbe mkaka toka siku ile alivyonomba maji ya kunywa bado ananikumbuka. Da, ama kweli Mapenzi ni ukipofu, mtu anapenda popote. Ina maana mpaka kaniletea zawadi ya pipi? Hebu ngoja nimfikirie. Sasa yule chizi, mwokota makopo au maisha magumu? Ee Mungu nisaidie, nimjue huyu ni nani. Je, na alivyokaa pale anasubiri niende au nifanyeje? Hebu ngoja nimfuate. Nashukuru kwa kunipa zawadi.
Asante kushukuru.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Kapipi. Wewe ni nani aliyekuruhusu kuingia humu ndani?
Mwanangu Priva,
We koma. Tunaishia hapo hapo. Hivi wewe ukiniangalia, ukinitazama, unaweza kunizaa mimi? Mwanangu Priva. Hivi unahisi Priva au Kapipi nazaliwa na watu wenye roho mbaya kama ya kwako wewe? Nisikilize. Nataka kujua ni nani aliyekuruhusu kuingia humu ndani?
mwanangu,
We tena tena naomba uniheshimu. Hivi unajua maana ya mwanangu au thamani ya mwanangu? Vipi nikizaliwa na ibilisi kama wewe? Shetani kama wewe? Nakuheshimu. Nataka unijulishe kwa herufi kubwa kubwa. Yaani zile A B kubwa, sio A ndogo. Ni nani aliyekuruhusu kuingia humu ndani? Wewe usinipigie magoti. Please. Sijawahi kukupiga nikakuua. Naweza nikakutenganisha kiwiliwili na shingo. Kaa kwenye kiti au kaa chini. Anijulishe. Ni nani aliyekuruhusu kuingia humu ndani?
mwanangu, nimerudi.
We, nimekwambia koma kunitaja katika kopo lako hilo. Usilopiga mswaki. Meno meusi kama sura yako. Ni nani aliyekuruhusu kuingia humu ndani? Kwenye nyumba yangu mimi? Mjalana wewe. Mchawi mkubwa. Jamani, light laws zingekuwa zinaongea, zingeongea hata matendo yako tu. Haufanani. Roho ya huruma, roho ya huzuni. Unanitia huzuni mpumbavu wewe. Toka nje. Hapa kwako mpaka rudi. Huna kwako. Nahitaji kujua ni nani aliyekuruhusu kuingia katika nyumba yangu. Jibu swali kwa herufi kubwa. Umefuata nini humu ndani?
Husna,
Abe,
kuwa huru mama. Inaonekana sio mwenyeji sana kuja maeneo kama haya, eh?
ndio mazingira mimi si mwenyeji kiivo.
Nimependa leo tuwepo hapa pamoja, maana kuna kitu na naomba nikuulize na kuna kitu naomba nikuombe.
Uliza tu, hata usijali.
Samahani Husna,
Bila samahani.
una boyfriend?
Hapana, boyfriend sina.
Wewe ni mwanamke wa tofauti katika dunia niliyokutana nayo au niliyopo nayo sasa hivi. Wewe ni mwanamke dhahabu, wewe ni mwanamke mwenye malezi, wewe ni mwanamke mwenye maadili, wewe ni mwanamke msikivu, wewe ni mwanamke ulio na ubinadamu. Naomba nafasi niwe boyfriend wako please, kama hutojali Husna.
Nilikuwa naomba unipe muda kidogo nikalifikirie.
Husna,
Abe,
sina haja kubwa ya kusema kwamba nikushurutishe kwenye mapenzi, kwa sababu mapenzi ni maamuzi. Yawezekana hujanipenda, yawezekana hujanipa nafasi katika moyo wako, lakini Husna, naomba ujaribu kufikiria mara mbili mara mbili. Mwenzio nakupenda toka mara ya kwanza nilivyokuona tu.
Kapipi, nimekwambia uwe huru, usijali, kuwa na amani.
Lazima nijali kwa sababu umeniahidi, lakini hujanikubalia. Laiti ungenikubalia ningekuwa wa tofauti katika moyo wangu, kwa sababu nilitamani nafasi hii kwa siku nyingi. Kwanza nikushukuru kwa kunikubalia kuwepo hapa. Naomba basi unikubalie. Mapenzi ni serikali ya mtu aliyekubali kuingia kwenye mapenzi. Ina maana toka tuonane hujawahi kujiuliza kama mimi nakupenda?
Sawa, naifanyia kazi, lakini kingine mapenzi hayahitaji haraka kihivo.
Husna,
Abe,
upendo haununuliwi dukani wala haufuatwi makanisani, msikitini. Hapana, upendo wa kweli unao wewe. Naomba nikubalie please. Fumba macho, nitafakari na mimi nikutafakari. Mimi nishaona unafaa kuwa mke wangu, basi na wewe tafakari, jiulize, nafaa kuwa mume wako?
Sawa, naifanyia kazi, lakini kingine mapenzi hayahitaji haraka kihivo.
Samahani,
Sawa, usijali, kuwa na amani. Nishakupokea kwa mikono yote miwili.
najua nina maisha magumu, lakini najua kupenda. Mimi naamini sijakosea kukwambia naomba niwe boyfriend wako.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu, mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo
Asante sana Husna,
nami nipate riziki yangu.
naamini utakuwa mke sahihi na bora kwangu mimi.
Kifupi unapendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama. Kila siku mina kesha na sala, nikiomba unisale na wana, nami na hamna minitwe baba. Oh, oh, oh. Nitakupamba kwa maua baby, na epo nitanunua baby, hadharani nikuishe nawe pia uniishe. Oh, nitakupamba kwa maua baby, na epo nitanunua baby, hadharani nikurishe nawe pia uniishe. Oh.
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, habari za hapa?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Hata mimi namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Ah, safi. Ah, naona napenda kuangalia makatuni.
Sasa nifanyeje mwanangu? Lakini ukiweka miziki wanacheza vitu vya ajabu ajabu. Mimi siwezi.
Hapana, unaweza hata kuangalia Azam TV, sinema zetu, kwa sababu sinema zetu unaweza kujifundisha baadhi ya stori za maisha ya watu.
Tatizo mwanangu, andisha mavitu yenu mimi siwezi. Kushikashika kuminyaminya, sijui nitafute sijui chaneli gani, sijui chaneli gani, siwezi.
Unaambia hata dola nakuwekea.
Dola huyo mdogo wako naye ana mambo kibao. Muita mara bibi napika, mara bibi hichi. Nitaangalia tu hapo hapo. Vipi, mbona leo huko nyumbani umerudi mapema?
Kidogo nimeenda, lakini nimeenda kuangalia tu mambo yanaendaje. Na nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda vizuri. Lakini nikasema ngoja nirudi muda huu kuna kitu natamani nikutaarifu au nikujulishe.
Haya mwanangu, niambie.
Mama, samahani kwanza.
Bila samahani.
Wewe ni mama yangu. Na si kusema kwamba nakupinga. Mimi siwezi kupinga kwa lolote na kwa chochote. Kwa sababu mama ni mama. Huwezi kumpata mama mwingine hapa duniani kama sio mama yako mzazi. Unaweza kutapata mama mkubwa, mama mdogo, lakini mama ni mama. Hawi mama mdogo wala mama mkubwa, mama ni mama. Sasa mimi hili jambo la kumuoa Dola sijakataa. Nikwambie tu kweli, mimi sijakataa. Lakini mama, nikwambie tu kweli, nimepata mchumba
Hivi wewe mwanangu una akili timamu wewe? Yaani mwanamke ukutana naye barabarani tu basi wewe kwako umeshampenda, umeona ni mwanamke.
anasifika kwa kila aina ya ubinadamu, anaitwa Husna. Yaani Husna anafanana na jina lake. Alisema laiti ningekuwa nimeona malaika ningesema pale nimepata malaika wangu, lakini kwa sababu sijawahi kuwaona malaika, nasema malaika wa moyo wangu ananipenda. Usimkatae, nimlete umuone, na ikiwezekana mama ndo alikave nafasi ya mchokozi. Samani
Una uhakika gani kwamba ana heshima? Una uhakika gani?
mama
Unaweza kukuta ana tabia mbaya kuliko mchokozi.
kwa Husna. Ah, mama, lile dili mwanamke kwanza, cha kwanza mama, nikwambie tu kweli, zake nguo zake ziko kwenye kisigino, huwezi kumuona hapa hata siku moja.
Kwani kujistiri ndio kukuwa na heshima? Ni nafuu muoe mwanamke aliyekuwa anavaa nguo za uchi kule kuliko aliyojistiri na akawa na heshima na adabu. Unafikiri kujistiri ndio kuwa na heshima au kuwa na adabu? Sasa nakwambia hivi, mimi usinishirikishe. Wewe umeamua kuoa, unaokota mwanamke usiyemjua, umemwona tu leo, kesho unasema mwanamke ni mzuri. Sasa utajua mwenyewe litakalo kukuta. Mimi sipo. Nipe nauli niende nyumbani.
Sasa hayo ya kuondoka tena imekuwa kuwaje?
Ndio nimeshasema. Si uoe, kwani mimi nakuzuia? Nimekuzuia kuoa mimi?
Kwa sababu mimi ninakataa kumuoa Dola ndio uende nyumbani.
Ndio nimekwambia. Kama unaoa mwanamke mwingine, hapa sikai, nipe nauli nirudi Utete. Oa mwanamke wako uliyempenda, nitafutie nauli nirudi Utete. Naona unanitafuta roho yangu wewe.
Sikupi nauli, tutaenda wote huko huko Utete.
Uende na nani?
Na Husna.
Sitaki.
Tutaenda huko huko.
Wewe mtoto usinitafute roho yangu nakwambia. Kama ni kwenye mji wa babako, nenda kakae na huyo mwanamke wako. Mimi nitakwenda kwetu. Pumbavu mkubwa wewe. Kuniokotea okotea tu wanawake. Nimekutafutia mwanamke mzuri huyu, mwenye adabu na heshima. Nimempata Husna, Husna, Husna.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani?
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.